فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah, tawakkaltu ala Allah wa hasbiya Allah wa ni'mal wakilu wa nas'aluhu tawfiqa likulli khairin. Jawabu ni kwamba tanshifu a'dha'i alwudhu'i bilmindili amrun la ba'sa bihi wala karahiyata fihi ala sahihi. Suala la kupangusa au kufuta maji baada ya kutia udhu katika vile viungo vya udhu ni swala ambalo linakubalika kisheria, wala halina tatizo wala halina kizuizi wala halina karaha, maki si makruhu. Na ziko baadhi ya riwaya ya kwamba mapokezi, yani ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya wakati akitia udhu anajifuta kwa kutumia mindili. Mindili ndio hivyo kama tunasema vitambaa. Kwa hivyo hakuna karaha katika swala hilo, na wala hakuna ubora kwamba kubaki nayo maji muda wote ndio thawabu nyingi kuliko kupunguza kuyafuta mathalan. Hapana, anaruhusika kupangusa maji yale midhali kwamba udhu shathibiti tayari, kama vile ambavyo anapokoga katika hali ya tahara ya hadathi kubwa, hadathi ima janaba au ada ya mwezi baada ya kutoharika au nifasi, anamaliza kukoga pale, anaifuta mwili wake kwa kitambaa au kwa taula, kwa sababu ni maji ya kawaida ambayo tayari yameshaingia katika mwili na tohara imethibiti. Kwa hivyo kubakia maji si sababu ya kuwa imebakia tohara katika wakati ule, endapo itakuwa tohara hiyo ameitengua kwa hali yoyote. Kwa hivyo inajuzu kufanya hivyo, wala hakuna tatizo. Wallahu ta'ala alam.